Furahi sana kupata fursa hii ya kuwakilisha nchi yetu kwenye maonyesho haya yanafahamika kama sita yalikuwa yanafanyika huko Afrika Magharibi kwenye nchi ya Guinea Conakry. Na ni fursa kubwa sana kuweza kubadilishana ujuzi mbalimbali katika sekta nzima ya mitindo barani Afrika. Tufahamu kwamba mitindo sasa hizi vile vile sio tu utambulisho kama nchi, lakini vile vile ni biashara, lakini vile vile ni fursa ya kuweza kuonyesha sisi kama Watanzania tuna uwezo gani. So it's gonna be really great kuweza kukutana na nchi mbalimbali kutoka Kenya, kutoka Nigeria, Mozambique, wenyeji wetu Guinea na kadhalika. Pamoja naye tumeungana na wabunifu wawili ambao ni Makeke pamoja naye Augusta Masaki. Lakini vile vile tuna wanamitindo Mariam pamoja na mwenzake Lewis. Itakuwa ni nafasi nzuri sana and I'm really really excited and yeah, let's see what's gonna happen.
Wito kwa serikali labda cha kushukuru.
Nashukuru sana kwa serikali kwa kuona kwamba kuna umuhimu wa mimi kama Deogratias Kitama kuweza kuhudhuria na kuwakilisha kwenye onyesho hili. Binafsi nitakuwa ni mchangiaji mada kwenye siku ya conference hii na kuweza kuona namna gani ambapo kama nchi za Kiafrika tunaweza kuweka juhudi za pamoja, yani collective efforts, katika kuendeleza sekta ya mitindo barani Afrika. So asante sana kwa serikali kupitia Wizara ya Sanaa na Tamaduni na Michezo, na kwa kweli jitihada kama hizi zinapaswa kuendelezwa kwa sababu unajua sasa hizi tunaishi kwenye dunia ambayo ipo connected. The only way tunaweza kuendelea ni kuweza kuona wenzetu wanafanya nini na wao kuweza kuona sisi tunaweza kufanya nini. Nimefurahi sana kuona baadhi ya wabunifu ambao nawafahamu kama John Kaveke kutoka Kenya, niambia kuwa pia atakuwepo kule. So it's gonna be great. Asante sana kwa serikali, asante sana kwa BASATA, Baraza la Sanaa Tanzania, ambao wao ndio walezi wetu wa sekta. Kwa kweli naomba mzidi kuiangalia sekta ya mitindo. Mnakuwa mnatusahau mara nyingine, lakini it's great kuona kwamba kuna vitu vizuri vinafanyika na kuweza kutambuliwa. So.
Kampuni ya Augusta Fashion.tz, pia ni mwandaaji wa maonyesho ya Start Salon Business ambayo tunaita STB kwa upcoming designers na upcoming model. Na leo hii tuko hapa airport tunaenda nani Guinea kuwakilisha nchi ya Tanzania. Tanzania ni wawakilishi kati ya nchi 27 zinazowakilisha hii tamasha. Kwa hiyo I'm so happy kuchaguliwa na wizara kuwakilisha. Tupo madizaina wawili, mimi na Makeke, tukiwa na mamodo zetu Mariam na Lewis, tukiwa na Deogratias Kitama ambaye anakutuwakilisha na mjasiriamali mwingine atakayekuwa amebanda Tanzania. Kwa hiyo we are so happy to present Tanzania. Don't miss. Tunaenda Guinea, mji wa Conakry kuwakilisha Tanzania yetu katika mitindo na ujasiriamali. Kwa hiyo niko na modo wangu anaitwa Mariam Isaac. Mariam, njoo. She's my model.
Hello, mambo. Mimi naitwa Mariam Isaac, ni modo. Nimekuwa na Augusta Masaki kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo tunafanya kazi, tunapambana. Kwa hiyo tumechaguliwa kuwakilisha nchi ya Tanzania. Naamini itakuwa ni maonesho mazuri na tutafanya vizuri na tutaipeperusha vyema bendera ya Tanzania.
Tupo nchi 27 barani Afrika, Tanzania ikiwepo mojawapo. Na katika kila nchi wametoka wawakilishi, sisi wenyewe tukiwepo pia, tuna wenzetu, tupo kama watu 7.
Labda huko mnachoenda kukifanya kikubwa ni nini? Kitu gani na kitu gani ambacho mtakifanya?
Kikubwa ni utamaduni wetu. Tunapozungumzia utamaduni, tunazungumzia ngoma, tunazungumzia mziki, tunazungumzia maonyesho ya nani textile kwa wabunifu wa mavazi, tunazungumzia mavazi ya asili, unaona, tunazungumzia vyakula vyetu vya asili. Yaani ni tamasha la kitamaduni. Kwa hiyo itafanyika mji mzima kwa siku 12 itafanyika. Tutakuwa na vituo mbalimbali, tutakuwa tunaenda kwenye miji tofauti tofauti kulingana na activities zitakazofanyika siku hiyo. Kwa hiyo kutakuwa kuna exhibition, kutakuwa kuna runway fashion show, kutakuwa kuna competition, kutakuwa kuna siku ya festival ya music, kutakuwa kuna siku ya vyakula vya asili. Kwa hiyo yani ni full shangwe, kila siku ni events.
Msafara mmoja na ndugu zangu hapa kwenda Guinea kwa ajili ya kuwakilisha taifa la Tanzania kwenye maonyesho makubwa sana ya mavazi ambayo yanajumuisha karibia nchi 30 40 za Afrika. Yeah, so niko na my brother hapa Bwana Lewis, young brother by the way, not brother, young brother. Hey, anaitwa Lewis. Yeah, we have been working together for so long. Yeah, na tunaendelea kufanya kazi pamoja na yeye ndo anaenda kuhakikisha upande wangu kama model. Yes.
Okay.
Yeah.
Wito kwa wabunifu wenzako waliopo Tanzania?
Kikubwa ni kufanya tu kazi nzuri ambazo zina ujumbe kwa jamii, hasa jamii ya sasa ambayo ina vijana wengi ambao wameporomoka kimaadili, jamii ambayo ina utandawazi mwingi sana, jamii ambayo imetawaliwa na maendeleo ya sayansi na teknolojia ya kufa mtu. Kwa hiyo ni lazima kuelimisha, kuhakikisha kwamba tunaelimisha jamii yetu, lakini kwa kufanya kazi, sababu kazi ya sanaa sio tu ifurahishe au iburudishe, lakini pia ina lengo, ni lazima pia iweze kumfikia ujumbe uweze kumfikia. Sasa sisi tunapeleka vazi linaitwa chana, na chana ni kama vazi ambalo Watanzania wengi washalijua sasa, linawachana watu wengi sana. So tunaenda kuwachana huko vijana wote wa